Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Abdiel Edwin. Nipende kukukaribisha kwenye kipindi cha neno la Mungu pamoja na maombi, na tuanze kwa maombi ya kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuna kila sababu ya kukushukuru Mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza na nguvu. Asante kwa kutujalia uzima na pumzi na uhai, na umetupatia neema ya kusogea tena mbele zako wakati huu ili tuweze kusikia na kutafakari kutoka kwako. Tunajikabidhi mikononi mwako tukitambua wewe Mungu ni mtakatifu, unaketi mahali patakatifu, tena na mtu ambaye ana roho ya kutubu na kunyenyekea. Ninaomba uturehemu e Bwana kwa uovu tulio nao, kwa uasi tulio nao, kwa makosa na hatia tulizo nazo. Uturehemu na ututakase mioyo yetu, nafsi zetu na roho zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Nasi e Bwana, tupe roho wako na nguvu zako zijifunue katikati yetu. Karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi, utuwe nasi kwa lugha nyepesi ambayo tutaweza kuelewa. Ni katika jina la Yesu tunajidhabihu mikononi mwako. Roho Mtakatifu, katutumie sasa na mapenzi yako katika kulinena neno lako, na watu wako wanaolisikia, fungua masikio yao ya ndani ili wapate kusikia neno lako na kuweza kulielewa na kuliweka katika matendo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ambalo tutalitafakari leo linasema siri iliyojificha katika kutafakari neno la Mungu. Siri iliyojificha katika kutafakari neno la Mungu. Tunapozungumza neno siri, siri ni jambo ambalo haliko wazi, lakini unapoijua hiyo siri iliyoko katika kutafakari neno la Mungu, utatamani na utakuwa na kiu ya kupenda kutafakari ili ukipate kile kilichofichika katika kulitafakari hilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mistari ambayo tutaenda kuitafakari ni kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba ukiri wako na kuzungumza kwako kunatakiwa kuwe ni sawasawa na neno la Mungu. Lakini pia anasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa nini Yoshua amekabidhiwa kitabu cha Torati halafu anaambiwa atafakari maneno yake mchana na usiku? Kuna siri ipi iliyojificha katika kuyatafakari hayo maneno mchana na usiku? Kwa maana kwamba wakati Musa amemkabidhi Yoshua kitabu cha Torati, alimpa maelekezo kwamba unatakiwa yatafakari maneno yaliyoandikwa humo mchana na usiku, uangalie na kutenda sawasawa na yalivyoandikwa humo, kisha ndipo utakapofanikisha njia yako nawe ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo iko siri iliyojificha katika kutafakari neno la Mungu. Na anapozungumza kitabu cha Torati anamaanisha ni kitabu cha neno la Mungu.
Na anasema unatakiwa ulitafakari neno la Mungu mchana na usiku. Kutafakari ni tendo la kuruhusu jambo fulani kupita kwenye mchakato wa fikra zako ili kupata matokeo ya aina fulani. Mawazo ni tendo la kuruhusu jambo fulani likapita kwenye mawazo yako likatengeneza picha ya kile unachokitafakari na kupata kusikia sauti ya ndani kupitia kile unachotafakari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kitabu hiki, anasema maneno yaliyoandikwa humo ndipo utakapofanikisha njia yako. Kwa tamanio la Mungu lililokuwemo ndani ya Musa ni kuona Yoshua anafanikiwa kwenye njia yake, lakini ili afanikiwe hawezi akafanikiwa kama hana muda wa kutafakari neno la Mungu. Ndani ya kutafakari neno la Mungu, tunapozungumza kutafakari neno la Mungu, ina maana ni kumtafakari Mungu. Na ni watu wengi hawana muda, iwe ni mchana iwe ni usiku, inawezekana hauna muda wa kutafakari. Lakini kuanzia leo chukua muda aidha wenye utulivu utakao kusaidia kuweza kutafakari ili uweze kuona nguvu na udhihirisho wa baraka za Mungu zilizomo katika kutafakari. Nitoe mfano mdogo. Linapotokea jambo fulani baya, ukachukua lile jambo na kuanza kulitafakari, viko vitu ambavyo vitazaliwa ndani yako kupitia kutafakari. Kama jambo unalolitafakari ni jambo baya, uwe na hakika litazalisha uharibifu ndani mwako. Utakapochukua jambo jema ukalitafakari, kiko kitu ambacho kitazaliwa kupitia kukitafakari kile chema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotafakari neno la Mungu, inamaanisha unamtafakari Mungu, na unapomtafakari Mungu, viko vitu ambavyo unavipata kupitia kutafakari. Na ndio maana nimekwambia siri iliyojificha katika kutafakari neno la Mungu. Unapomtafakari Mungu, ina maana kwamba iko nguvu inayotoka kwenye neno inaingia ndani mwako kwa sababu ya kutafakari. Yako mafanikio yanayoweza kuzaliwa ndani yako kupitia kutafakari. Uko ustawi unaweza ukatokea kupitia kutafakari, kwa sababu chochote unachokitafakari ndicho unachochukua hatua ya kukitenda, ndicho unachochukua hatua pia ya kukizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kunena usichokitafakari na huwezi ukakitenda usichokitafakari. Yoshua akaambiwa uyatafakari, utafakari yaliyoandikwa humo na kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa na kustawi. Kwa hiyo kutenda ni matokeo yanayotokana na utafakari, na kuzungumza ni matokeo yanayotokana na utafakari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo utakapofanikisha njia yako. Kila mmoja aliyeumbwa na Mungu iko njia aliyokusudiwa kutembea hapa duniani. Kila aliyeumbwa na Mungu iko njia aliyokusudiwa na Mungu kutembea akiwa hapa duniani. Huwezi ukafanikiwa katika njia ya maisha yako hapa duniani kama hautakuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu. Kama hautakuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu, Hautaweza kuona ustawi wowote kwenye eneo lolote la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili ufanikiwe kwenye maisha yako, lazima uwe na muda wa kulitafakari neno la Mungu. Lazima uwe na muda wa kusoma neno la Mungu na kulitafakari katika hali ya kuzama kwa utulivu, ili upate kufunuliwa siri zilizofichika katika neno la Mungu. Ziko siri ambazo Mungu amezificha kwenye neno lake, huwezi kuzijua kama sio mtu wa kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafanikio ya Yoshua yalitokana na kuwa na muda wakati wa mchana au wakati wa usiku wa kulitafakari neno la Mungu. Kutafakari ndiko kulikosababisha akapata mafanikio ya kwake na ya wana wa Israeli aliokuwa akiwaongoza. Na maelekezo ya Mungu unayapata katika kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ustawi uliotokea kwenye huduma ya Yoshua ulitokana na kuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu. Na maelekezo mengi ambayo Mungu alikuwa anampa Yoshua ya namna ya kuwaongoza wana wa Israeli ni matokeo ya kuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu, kwa sababu Mungu ni neno, na unapolitafakari neno unamtafakari Mungu, na unapomtafakari Mungu atajidhihirisha kwenye maisha yako kwa namna ya kuachilia nguvu zake, kwa namna ya kuachilia baraka zake, kwa namna ya kuachilia ustawi na nguvu zisizokuwa za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na kitabu kile cha Zaburi, Zaburi sura ya kwanza, kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa pili mpaka ule wa tatu. Zaburi sura ya pili ya kwanza mstari wa pili hadi ule wa tatu. Zaburi sura ya pili, Zaburi sura ya kwanza mstari wa pili mpaka ule wa tatu. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Na kila alitendalo litafanikiwa. Unaweza kupigia mstari hilo neno, kila alitendalo atafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Unaweza kupigia kabisa mstari wako hilo neno. Ni neno muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu tunayemsoma sasa ni Daudi. Daudi kilichompa kustawi, kilichompa kufanikiwa katika kila alitendalo ni kwa kuwa alikuwa na muda wa kulitafakari neno la Mungu. Hapa amesema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kwa neno la Mungu ni sheria ya Mungu. Unapotafakari neno la Mungu, ina maana umeitafakari sheria ya Mungu. Na anasema mtu anayefurahishwa na neno la Mungu atakuwa na muda wa kutafakari. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Ina maana huyu Daudi kwanza alipendezwa, alifurahishwa na neno la Mungu, akawa na muda wa kulitafakari neno la Mungu, na kwa kile kitendo cha kulitafakari neno la Mungu kikamfanya akawa ni mtu ambaye Ni sawa na mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao unazaa matunda. Tunapozungumza kuzaa matunda, ina maana kuna vitu ambavyo vinazaliwa ndani ya mtu anapotafakari neno la Mungu. Viko vitu ambavyo vinazaliwa wakati mtu anatafakari, na ndio maana wengi ambao wanatafakari mambo mabaya, au unapokuwa na muda mwingi wa kutafakari vitu vibaya, kuna uharibifu mwingi unazaliwa kwenye maisha yako. Wako ambao hofu zimezaliwa ndani mwao kwa sababu tu ya kutafakari habari mbaya walizosikia, aidha ni habari za uchawi, habari za uganga, habari za ushirikina, habari za vitisho. Unapozitafakari hizo habari zinatengeneza uharibifu mkubwa ndani yako. Lakini unapolitafakari neno la Mungu, viko vitu vitazaliwa, yako matunda, yako matokeo, iko faida inazaliwa ndani yako. Uko uzima ambao utaupata kupitia kutafakari, iko nguvu ya Mungu ambayo utaipata kupitia kutafakari, uko uwepo wa Mungu utakaofunuliwa ndani mwako unapotafakari neno la Mungu. Ziko baraka ambazo zinafunuliwa kwenye maisha yako unapotafakari neno la Mungu. Na unapopata muda wa kutafakari neno la Mungu, macho ya ndani yanafunguka, na macho ya ndani yanapofunguka, uwezo wako wa kuona rohoni unaongezeka, unakuwa mkubwa. Unapoacha kutafakari, ina maana unasababisha nuru isifunuliwe ndani yako. Kwa unapotafakari, nuru inaongezeka nafsini mwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila alitendalo litafanikiwa. Ndugu mtazamaji, unatamani kufanikiwa kwenye kazi yako, unatamani kufanikiwa kwenye ndoa yako, unatamani kufanikiwa kiuchumi, unatamani kufanikiwa kwenye biashara unayoifanya, lakini kama hautakuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu, nguvu ya kustawi haitaweza kuumbika ndani mwako. Hatufanikiwi kwa sababu ya uzoefu, tunafanikiwa kwa sababu tuna Mungu. Tunafanikiwa kwa sababu tuna muda na Mungu na wa kumtafakari Mungu. Kwa hiyo viko vitu ambavyo kama visipokuwepo ndani yako, kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua mafanikio ya nje ni matokeo ya mafanikio ya ndani. Baraka za nje ni matokeo ya kuwa na baraka ndani. Uzima wa nje ni matokeo ya uzima wa ndani. Kwa huwezi ukatafuta kuwa na uzima nje wakati huna uzima ndani. Huwezi ukatafuta kuwa na faida nje wakati huna faida ndani. Kwa hiyo lazima ndani ya nafsi yako uwe na muda wa kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutafakari neno la Mungu kutasababisha ufanikiwe katika njia ulioumbiwa na Mungu kutembea ukiwa chini ya jua. Lakini jambo la pili, kila utakachokifanya kitakuwa na mafanikio, kwa sababu unapotafakari unamruhusu Mungu na nguvu zake kujifunua kwenye maisha yako. Lakini mstari ambao tutatafakari wa mwisho unatoka katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukitaka uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe, lazima uwe na muda wa kutafakari neno la Mungu, Anasema kutafakari yaliyo ya kweli, yaliyo ya haki, yenye kupendeza, yenye sifa njema. Ni kipi chenye sifa njema kama si neno la Mungu? Kwa lazima uwe na muda wa kulitafakari neno la Mungu, uwe na muda wa kulisoma neno la Mungu, wa kulitafakari na kuzungumza sawasawa na neno la Mungu, ndipo utakapofanikiwa. Maana anasema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ina maana kuzungumza kwako kunatakiwa kuwe sawasawa na neno la Mungu. Kutafakari kwako kunatakiwa kuwe sawasawa na neno la Mungu, na kutenda kwako kunatakiwa kuwe sawasawa na neno la Mungu. Ndipo utakapofanikiwa katika njia zako, kisha ndipo utakapostawi. Nataka nikuombee ili upate nguvu ya kuweza kulitafakari neno la Mungu. Nataka tuombe ili upate kiu na shauku ya kulitafakari neno la Mungu ili upate matokeo ya kustawi. Kumbuka, unapolitafakari neno la Mungu, kila unalolitenda litafanikiwa. Lakini pili, mbili, utafanikiwa katika njia yako. Tatu, utastawi sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta mtazamaji huyu mikononi mwako. E Mungu mtakatifu, tunaomba toba mahali popote ambapo adui aliachilia uharibifu, aliachilia mauti, aliachilia uharibifu katika eneo la kufikiri kwake, akamzuia akawa hana muda wa kulitafakari neno la Mungu. Tunaomba toba na tunaomba rehema, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mtakatifu, tunaomba nguvu zako za kutuwezesha kulitafakari neno lako ziwe pamoja nasi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mtakatifu, tunaomba neema ya kulitafakari neno lako iwe pamoja nasi. Tunaomba nguvu za kulitafakari neno lako iwe pamoja nasi. Tunaomba kiu ya kulitafakari neno lako iwe pamoja nasi. Achilia hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, tuwezeshe tunapolitafakari neno lako, tuone nguvu zako, tuone baraka zako, tuone mafanikio, tuone kustawi, tuone uwepo wako ukiwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mtakatifu, achilia neema na nguvu za kufanikiwa katika kazi, katika biashara, katika ndoa, katika familia, kwa mpendwa mtazamaji, kupitia kutafakari neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mtakatifu, achilia neema ya kukua na kustawi katika kila eneo la maisha ya mtazamaji huyo, eneo la uchumi, eneo la biashara, eneo la kazi, eneo la familia, eneo la ndoa. Achilia neema ya kustawi na kuongezeka katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, onekana kwenye maisha ya baba huyu katika jina la Yesu. Onekana kwenye maisha ya mama huyu kupitia kulitafakari neno lako katika jina la Yesu. Onekana kwenye maisha ya kijana huyu na binti huyu kupitia kutafakari neno lako, akaone nguvu zako, akaone baraka zako katika jina la Yesu. Chochote kinachozuia asiwe na muda wa kulitafakari neno lako na king'oa sasa katika jina la Yesu. Kila upinzani na roho ya kizuizi ambayo adui ameiachilia ndani yake ya kuzuia asiwe na muda wa kulitafakari neno lako, tunang'oa hicho kizuizi kwa jina la Yesu. Tunang'oa kila roho ya upinzani katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, achilia neema yako na baraka zako za kufanikiwa na kustawi anapolitafakari neno lako, aone udhihirisho wa neno hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mtakatifu, na achilia baraka zako ziwe pamoja na mtazamaji huyo, baraka ziwe kwenye kazi ya mtazamaji huyo katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, achilia baraka zako na mafanikio na ustawi kwenye kazi zake, kwenye biashara zake, kwenye ndoa yake, kwenye kila eneo la maisha yake. Achilia baraka na kustawi katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umesikia kuomba kwetu katika jina la Yesu. Amen. Wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe na kulike na kuendelea kufuatilia mafundisho haya na maombi yatakayoendelea kwenye channel yetu. Usikose kipindi kinachofuata. Mungu awabariki. Shalom shalom.